Basi jua kushukuru. Unapoamka shukuru, unapotembea shukuru. Uwe mtu wa shukrani, usiwe mtu wa manunguniko. Ukiwa mtu wa manunguniko utakuwa na uchungu, utakosa furaha, utakosa raha, utaishi maisha yale usiyoyafurahia. Uwe mtu wa shukrani. Ukiwa mtu wa shukrani utafurahia. Na kuna mambo mengi katika maisha, tafuta mambo ya kushukuria. Kuna watu wengi wanatafuta vitu ambavyo haviendelei vizuri, wananungunikia, wanajinungunikia, wananungunikia nje, kila kitu wananungunikia. Usiwe mtu wa manunguniko, uwe mtu wa shukrani. Hujambo mtu wa maana. Naitwa Syaviha Mulengya. Asante sana kuchagua channel hii na kushukuru na kusii, tafadhali subscribe, jiabone, itakuwa jambo nzuri nami nitaweza kushukuru na sambaza ujumbe huu. Leo neno tunataka kuzungumzia ni kujua kushukuru. Kwa nini kujua kushukuru na faida ya kushukuru ni nini na kushukuru itakusaidiaje? Hadithi yangu leo, kulikuwa kaka moja alikuwa mgonjwa kabisa. Basi amejaribu kwenda kwa hospitali hakupata tiba, na hakuna mtu aliweza kumsaidia. Na sasa kwa sababu alikuwa amegonjwa kwa muda mrefu, ikawa hali yake inaendelea kuwa mbaya. Akakutana na daktari mmoja, akamwambia ningetaka sana nikusaidie. Ndio. Akasema nitashukuru sana, na kwa kweli daktari ukinisaidia sitawahi kusahau. Daktari huyo akamchukua akampeleka kwa kliniki yake au mahali anafanya kazi. Akakaa hapo wiki moja akimhudumia. Wiki ya pili Mungu akamsaidia akapona. Alipopona akarudi kwa nyumba, kwa sababu alikuwa amemwambia daktari nitakulipa kisha kupona. Ndio. Na kwa kweli alikuwa na hela, angeweza kulipa vizuri kwa sababu alikuwa akilipa hawa madaktari wengine. Lakini huyu daktari aliyemponya huyu kaka akawa mgumu. Daktari akampigia simu, basi hela zangu vipi? Nimekusaidia, ulikuwa pabaya. Anasema basi wewe daktari usijali, ngojea tu, subiri, nitaleta hela zako. Basi kaka huyu ana hela, si kwamba anakosa hela, lakini anashindwa. Basi kati kaka huyu anaendelea na shughuli zake, kakutana na daktari njiani, kamsalimu kwa mbali. Daktari akamwangalia, na mbona huyu jamani nimemchukua akiwa hajiwezi, nikajaribu kumsaidia, lakini saa hizi. Basi siku moja daktari akamwambia, basi kaenda kwake akamwambia, nina shida, nahitaji kusaidiwa, nahitaji hela kwa sababu na mimi nina shida fulani ambayo ya kifedha, naomba unisaidie kwanza hela zangu zile, basi mimi naomba unikope. Unikope. Oh, kaka akasema unajua siku hizi kuna shida, hakuna hela. Basi daktari akaangalia kitoka kidogo, huyu kaka anatoka anaenda kununua vitu vingi za hela nyingi. Sasa daktari alipoangalia hivi akasema, kweli wanadamu, huyu nilimsaidia, hata hela zangu hakulipa, hata nami nikihitaji kumkopa hataki, na anakuwa na kiburi. Ndani ya maisha una sababu ya kujua kushukuru. Mtu anapokutendea jambo nzuri, mshukuru, unamtia moyo. Na leo shukuru wale watu ambao wamekusaidia. Ni jambo nzuri wakati unapojua kushukuru. Usipojua kushukuru utakuwa na maisha magumu. Huyu kaka tena akawa mgonjwa. Wakati alirudi kwa huyu daktari, daktari alisema pole, mimi sitakutibu, enda kwa madaktari wengine.
Ni vizuri kujua kushukuru. Kama usipojua kushukuru watu, usipojua kushukuru Mungu, utakuwa na muda mgumu katika maisha. Wakati unaposhukuru mtu, unampatia kuendelea kutenda mema. Lakini watu wengi wanakosa shukrani. Usiwe mtu tu wa kuangalia makosa, angalia pia uzuri. Na kabla hata kurekebisha mtu au ku correct mtu, kumwambia hapa rekebisha, angalia kwanza uzuri wake. Kuna watu wengi macho yao yanaangalia tu mabaya. Jifunze kuangalia pia mazuri ndani ya mtu, kusema unafanya vizuri, jaribu kurekebisha hapa. Jua kumshukuru. Shukuru mume wako, shukuru mke wako, shukuru watoto wako. Jua kushukuru katika maisha. Usipojua kushukuru, hakika utajipata ya kwamba uko peke yako. So, faida ya kwanza kushukuru, inakusaidia kuwa na amani na furaha. Wakati unashukuru, unamtia mtu moyo. Wakati unajua kushukuru, inakusaidia hata kushinda changamoto katika maisha. Ukijua kushukuru, inakusaidia kushinda mambo mengine. Kushukuru inasaidia kuishi na watu vizuri, kwa sababu watu wanataka kupongezwa, kushukuriwa, na ukishukuru watu unafurahia maisha. Lakini ukiwa mtu mwenye tu kila siku ni kunungunika, acha kunungunika, anza kushukuru. Kuna mambo mengi ya kushukuria. Ni matumaini yangu ya kwamba utafungua macho ujue ni nini nafaa ushukurie. Kuna mambo mengi. Nionyeshe watu walio na furaha katika maisha, nitakuonyesha watu wanaojua kushukuru. Shukuru Mungu kwa makuu amekutendea. Shukuru watu ambao wamekusaidia. Lakini wakati mwingi tunasahau kwa sababu tumepata kile tulikuwa tukitafuta. Kuna mambo mengi ambayo yanatutisha, na wakati tunatishika tunashindwa tufanye namna gani. Lakini neno la Mungu ambalo linatupa faraja linatueleza nini tunaweza kufanya wakati tunapokuwa na woga. Katika kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 3, neno linasema, nitamtegemea Mungu wakati niko na woga. Nitamkimbilia Mungu wakati niko na woga. Mtu wa maana, ningekukumbusha, sijui ni nini imekutisha, ni nini na kukosesha furaha, salama. Kuna mahali pa kukimbilia. Tulia ukijua Mungu atatenda. Kimbia kwa Mungu upate suluhisho. Yale yanayokutatiza au kusumbua hayamshindi Mungu. Anajibu kwa kila jambo lolote. Kwa hivyo una sababu ya kutulia, kwa sababu Mungu atatenda. Ya pili, una sababu ya kumtegemea, kwa sababu Mungu yuko nawe. Aliahidi hatakuacha wala kukupungukia. Jua ya kwamba hata mambo yabadiliki, Mungu habadiliki. Mungu ataendelea kubaki huyo, na jinsi alivyotenda siku zile zingine, tunayo imani kubwa ya kwamba atafanya makubwa. Kwa hivi tutatulia tukijua tuna Mungu anayetuokoa, anayetupigania na anayetusaidia. Nikukumbushe kwamba wakati mwingi tunapata woga kwa sababu tumesahau nini neno linasema. Tunapata woga ni kwa sababu tumesahau ahadi za Mungu. Mungu katupatia neno lake, na hili neno kusudi litusaidie kwa kila wakati. Neno la Mungu liko na majibu kwa shida zote. Hivi tulia ukijua Mungu atatenda, na amini ya kwamba hajakuacha, na kumbuka ya kwamba hakuna jambo linalomshinda yeye, anatatua ya mambo yote. Hivi tulia ukijua ya kwamba Mungu atatenda na kuna tumaini. Wakati unasikia unawoga, mueleze Mungu, naye atakupatia nguvu. Mwachie Mungu woga wako, naye atakusaidia. Tulia ukijue kwamba itakuwa sawa Mungu yuko kazini, hajakuacha, yuko kwa upande wako, atatenda jambo lililo nzuri. Tulia.